Mbalimbali, amani na upendo.
Amani na upendo, Dini mbalimbali.
Asante sana. Hiyo ndio salamu yetu, tunakutana pamoja. Lakini tungekuwa kwa watu wengine tungesema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Askofu Dr. Robert Bundala, ni katibu wa madhehebu ya Kristo mkoa wa Mwanza, kumaanisha TEC, CCT, CPCT na Waadventista wa Sabato. Lakini katika kamati ya amani, mratibu mwenza, katibu mwenza kamati ya amani mkoa wa Mwanza, na ndio maana nikaambatana na wenzangu kwa ajili ya kukumbushana mambo mbalimbali. Najua kwamba ninyi nyote ni wataalamu, na hasa nikiona paroko, maaskofu, alafu wananizidi umri wote, sasa sema sasa wazee, yaani kwa uzoefu tu nitasema nini? Hata hapa nilikuwa naomba kimya kimya tu. Mungu anipe neema ya kukabiliana na wazee hawa, na Biblia inasema heshimu kichwa cha mwenye umri. Ukiona mashehe wangu hapa ndevu nyeupe wote, sema sasa Mungu anipe neema. Tuna vindevu vinakuja na vikwangua kwangua. Asante sana. Basi ndio maana nikasema tushirikishane. Kwanza nimshukuru sana DC wetu, Mungu akubariki sana kwa maelezo mazuri, kwa kweli umebobea, na ndio maana akakuchagua na utaendelea kuwa juu kama ulivyotabiri kuwa mkuu wa mkoa. Amina, asante sana. Nitakuwa na maelezo machache tu kwa sababu mengi mnayafahamu. Nitaanza tu kwa nini nizungumze habari za hesabu au sensa. Kwa nini nizungumze habari za hesabu au sensa? Nilitafakari sana nilipokuwa najaribu kumsoma mtu mmoja anaitwa Plato. Ni binadamu, hajaandikwa kwenye Biblia, lakini huyu Plato alikuwa ni mwanafunzi wa Socrates. Na Socrates kutokana na majibishano na wale wa sofisti baadaye akawa amemuua. Sasa huyu mwanafunzi Plato akajaribu kufikiri, akasema ili uwe mwanafalsafa mzuri lazima ujue hesabu na sayansi ili ujenge hoja kisayansi. Ndio utakuwa mwanafalsafa mzuri. Sasa nikajiuliza kwa nini aseme ujue hesabu na sayansi? Maana sayansi nayo ni hesabu. Ukiangalia hata zile mbegu nazo wanasema kuna dicotyledon na monocotyledon. Mbegu zenye gara moja na gara mbili nazo ni mahesabu. Ndio nikarudi kwenye neno la Mungu kama mtumishi wa Mungu, nikaanza kuchunguza kwa nini huyu alisema hivi na ni binadamu. Nikagundua kumbe amenukuu kutoka kwenye Biblia kwamba Mungu naye ameenda kimahesabu. Toka uumbaji ameanza kimahesabu. Siku ya kwanza akaumba mbingu na nchi, ukisoma ile Mwanzo, akaumba mbingu na nchi. Alipomaliza siku ya pili akaendelea na uumbaji, siku ya tatu akaendelea na uumbaji, siku ya nne, siku ya tano, ya sita. Alafu siku ya saba anasema akaona vyote ni vyema, akapumzika. Hiyo ni mahesabu kwenye uumbaji. Sasa nikarudi kwenye sura ya 5, vizazi vya Adamu. Kwa nini aanze na mahesabu vizazi vya Adamu? Biblia inaeleza kwanza, ile sura 5 mstari wa kwanza ule, anasema Mungu nani, Adamu akamzaa Sethi. Sethi ni mtoto wa tatu kwa Adamu. Baada ya Kaini kuzaliwa, kazaliwa wa pili Habili, ili Kaini akamua ndugu yake Habili. Sasa yule Sethi ndio Biblia inasema jina la Mungu likaanza kutajwa. Sasa kwa sababu ni mtoto wa tatu, ndio kizazi cha kwanza cha Adamu. Sasa kuanza kwa Adamu mpaka Nuhu ni vizazi 10. Sasa nikaanza Adamu akamzaa Sethi. Adamu akaishi miaka 930 akawa amefariki. Sethi akamzaa Enos, na Sethi akaishi miaka 912 akawa amefariki. Enos naye akamzaa Kenani. Enos akaishi miaka 905 akawa amefariki. Kenani akamzaa Mahalaleli. Mahalaleli akaishi miaka 908 akawa amefariki. Mahalaleli naye akamzaa Yeredi.
Mahalaleli naye akaishi miaka hiyo akawa amekufa. Yaredi naye akaishi miaka 962 akawa amefariki, akawa amemzaa Enoko. Enoko ni kizazi cha saba toka Adamu. Enoko akaishi miaka 365 akawa amepaa mbinguni au ametoweshwa na Bwana au amehamishwa. Huyo Enoko akiwa na miaka 365, lakini akawa amemzaa huyu anaitwa nani, Mahalaleli, naye akazaa akaishi miaka 969 akawa amemzaa Lameki. Lameki naye ameishi miaka 805 akamzaa Nuhu. Nuhu ameishi miaka 500 akazaa watoto watatu, Shem, Yafet na Ham. Sasa katika kizazi hiki cha Nuhu, Biblia inasema akazaa wakiwa wanazaa na watoto wa kike. Sasa kizazi kikaongezeka, watu wakawa wengi sana. Sasa watu walivyozidi juu ya uso wa nchi, Biblia inasema dhambi nazo zikafanyaje? Zikaongezeka. Sasa hii yote kwa nini Mungu anaenda na kizazi? Hapo akajua kumbe walivyoongezeka ndio na mabaya yakafanyaje? Yakaongezeka. Sasa asingejua hesabu, akasema sasa atashindana mwanadamu mpaka lini? Akamwambia Nuhu atengeneze safina ili sasa apunguze hiki kizazi, maana kimeongezeka, kimezidi na kinazidi kuzaana, alafu ndio mabaya yanazidi kuongezeka. Nikagundua kwamba kumbe Mungu anaenda na mahesabu. Sasa ukianza kuona watu wanaokataa hesabu na wanaziingiza kwenye maagano, wakati mwingine ya kishirikina, maagano, wakati mwingine wanaona kwamba labda hii wanataka kutufanyia labda vitu fulani vibaya, ni kwamba bado hawajamjua Mungu. Na ukimwona Mkristo anazungumza hivi ni kwamba hajasoma neno la Mungu, kwa sababu kila kitu Mungu alichokifanya alienda na mahesabu. Na ndio maana hata Nuhu baada ya kutengeneza ile safina, miaka 120 anatengeneza safina, lengo lake alikuwa anawaambia watu walioongezeka juu ya uso wa nchi kupunguza uhalifu ambao sisi tunaita ni dhambi. Lakini walipoongezeka mpaka wanaume wanawakiana tamaa, kama Mheshimiwa DC alivyosema, kutendeana ukatili, wanawakiana tamaa, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, Mungu akaona ni uchafu. Ndio hapo alipoleta gharika, akaangamiza kizazi kile chote kilichoanza toka kizazi cha Adamu mpaka kizazi hicho cha 10 cha Nuhu. Watu wameongezeka, akaangamiza kwa maji. Wakati anaangamiza kwa maji, ndipo alipoamuru Nuhu aingie na uzao wake, na wengine wale sasa viumbe viwili viwili vikaingia kwenye safina. Sasa kwa kukata stori hiyo hapo tayari tumejua kwamba kumbe watu wanapoongezeka kuna bajeti zinatakiwa zifanyike, lakini na maasi yanaongezeka na wagonjwa wanaongezeka. Unajua watu wanazidi kuongezeka na magonjwa ndio yanaongezeka. Kwa hiyo kumbe kunahitajika kuwe na sensa, watu wajue wenzao ni wangapi, na tujue serikali ijue ni watu wangapi, ili iweze kuweka mahesabu yao vizuri. Sasa hicho ni kitabu cha Mwanzo, kwamba kwa nini Mwanzo? Mwanzo ni kwa sababu ni mwanzo wa kila jambo, mwanzo wa kila jambo mpaka mwanzo wa mahesabu Mungu anatengeneza. Sasa nirudi sasa kwenye hivi vitabu vitano hapo hapo, kitoka Mwanzo tunakuja Kutoka. Kutoka ni wakati wana wa Israeli wanatoka wapi? Misri, wanaelekea katika nchi ya ahadi. Baada ya Kutoka tunakuja Walawi. Baada ya Walawi tunakuja Hesabu. Sasa kwa nini kitu Hesabu? Baada ya Hesabu tunakuja kumbukumbu ya Torati. Kumbukumbu ya Torati ni kwa sababu ya sheria, yaani wana wa Israeli sasa wanakumbushwa nini? Sheria. Wako safarini wanaelekea, wanakumbushwa sheria. Sheria ndio maana nasema kumbukumbu ya Torati. Torati ni sheria, ni neno tu la Kiebrania, Taura ni sheria. Kwa hiyo wanakumbushwa sheria. Sasa kwa nini Hesabu? Hesabu Mungu mwenyewe anazungumza. Kitabu hiki kinatajwa Hesabu kwa sababu kuna matukio mawili yaliyofanyika katika kitabu hiki cha Hesabu. Tukio la kwanza ni wakati Mungu anamwamuru Musa awahesabu wana wa Israeli katika ule mlima Sinai. Mwanzo wa safari yao wanatoka Sinai sasa kuelekea nchi ya ahadi.
Lakini tukio la pili wanahesabiwa wakiwa Moabu, mashariki mwa Jordan, wanahesabiwa tena. Na ni kwa nini wanahesabiwa? Mungu aliwaamuru Musa kwamba watu hawa, jumuiya hii sasa imeongezeka sana ya Israeli na jamii yote imeongezeka. Sasa ninaomba uchague viongozi mmoja mmoja kutokana na makabila 12 ya wana wa Israeli. Na makabila 12 tunaanza kuona Rubeni. Biblia inasema Rubeni, katika kabila Rubeni akachagua Nashon atakayekuwa kiongozi wa kuhesabu katika kabila lile. Tunakuja kwa Simeon, naye anachagua Naon naye kusimamia uhesabuji wa kabila la Simeon. Anakuja Lawi naye anahesabu. Yuda nao wanachagua kiongozi, Naftali nao wanachagua kiongozi, Dani wanachagua kiongozi, Efraim wanachagua kiongozi, Manase wanachagua kiongozi, Gadi wanachagua kiongozi, Dani wanachagua kiongozi. Makabila yote 12 wakachagua viongozi. Baada ya kuchagua viongozi wa makabila 12 ndipo wakapata hesabu sawasawa na makabila 12. Ukisoma Hesabu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka 42, unaona kila kabila wametoa hesabu. Ukiangalia Ruben walikuwa ni watu 560,000. Ukiona Simeon walikuwa ni watu 300,300,200. Kwa hiyo kuna hesabu pale zimewekwa, kila kabila la wana wa Israeli wote wamehesabiwa. Na kwa nini walihesabiwa? Ili kujua tathmini ya idadi walio nayo, ni wangapi wanaotoka huku wanakwenda nchi nyingine, ili hata chakula walipokuwa wakiomba chakula cha mana, Mungu alikuwa anajua ni hesabu ya watu wangapi anawapa chakula. Maana sisi kwa hesabu zetu, Biblia inasema Mungu anajua hata hesabu za kichwa chako. Sasa kama kichwa kinahesabiwa, una nywele tu zinahesabiwa, jinsi hapa na nywele zote hizi, lakini wewe huzijui, lakini Mungu anazijua. Ndio maana wengine wanasema akili ni nywele, kila mtu ana nini? Ana zake. Kumbe ukiwa na nyingi akili nazo zinaongezeka. Sasa na nywele Mungu anajua hesabu zake. Dini mbalimbali, amana upendo, dini mbalimbali. Kwa hiyo Mungu anaenda na mahesabu, na tunaangalia kwamba Israeli, tunaposema Israeli ni Yakobo. Yakobo ndio Israeli. Sasa wana wa Yakobo walienda Misri wakiwa 70, na yule mmoja waliyemkuta kule Yusufu, kwa hiyo ni 70 na ngapi? 71. Wamefika kule Misri, wanakutana na Farao. Farao akapeleka kule Gosheni. Sasa wanatoka kule wakiwa idadi kubwa ya watu, na ndio maana wakahesabiwa kwanza pale Sinai, pili wakahesabiwa kule Moabu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Najua wakati mwingine unapanda ile unaamua utamke kidogo kumsifu Yesu Kristo huyu. Alafu ukiangalia sasa hesabu nyingine, unakuja kwenye kitabu hiki cha Hesabu ile sura ya 16, mstari wa 16, sura ya kwanza mstari wa 16. Baada ya kuwa wamehesabiwa sasa, Mungu akamwambia Musa kwamba sasa kwa sababu tumejua idadi yao, tunahitaji tupate vijana wenye nguvu kuanzia miaka 22 hadi 25, wenye nguvu na sifa, muwachague sawasawa na viongozi wao, tupate watu tutakaowatuma kwenda vitani. Ina maana anaandaa jeshi. Maana wasingejua idadi ya wale watu wengine, wasingejua vijana wale ni wangapi. Sasa baadaye wakapata wale vijana wa kuandaa na kuandika kwenda jeshini, ni kwa sababu ya hesabu iliyokuwepo. Na ndio maana ukirudi sasa kwenye nchi na rais yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa nini anahitaji kupata hesabu kamili? Kwa sababu wakati mwingine watu wanalalamika, mahospitali ni machache. Sasa hospitali chache, lakini tumejenga kila kata kuna dispensary, kila wilaya kuna hospitali, lakini kwa nini zinaendelea kuwa chache? Mbona madawa tumejaza, lakini dakika chache madawa yamefanyaje? Yamekwisha. Ni kwa sababu ana takwimu rasmi ya watu walio nao kila wilaya, kila mkoa ni idadi ya watu wangapi walio nao. Kwa hiyo huwezi kuwahudumia watu kwa usahihi usipojua idadi yao. Tumejenga mashule kila kata, lakini kila kata mashule tena yanapungua. Unaona shule moja na wanafunzi wengi sana, ni kwa sababu hawana takwimu sahihi.
Sasa usipokuwa na takwimu sahihi huwezi kuhudumia watu sahihi, lakini wasema walimu wanapungua, lakini unaona walimu tena wamejaa. Ni kwa sababu watu wanazaana sana sana sana, wanazaana sana, lakini hesabu hatuijui. Sasa huwezi kuhudumia wananchi wako kama huna hesabu kamili. Hata DC hapa hawezi kuhudumia watu vizuri kama hana hesabu kamili, na ndio maana Mungu anahitaji kuwa na hesabu. Sasa hesabu ni jukumu la Mungu kujua watu wake ni wangapi. Hata makanisani tuna hesabu. Utakuta shemasi huko pale anahesabu, maashazi wako pale wanahesabu. Na rekodi yetu hata tunapofanya ubatizo tunajua watu wangapi wamebatizwa, watu wangapi wamefungishwa ndoa, watu wangapi wamekufa, idadi ya watu wangapi mwaka huu, watu wangapi tumezika, tunajua watu wangapi wamezaliwa. Kanisani tuna rekodi kila kitu, tuna kumbukumbu, kila kitu tunacho. Hakuna kanisa ambalo halina kumbukumbu. Paroko nafikiri anaelewa. Hakuna kanisa lisilokuwa na kumbukumbu. Kwa hiyo ni jambo la kimungu. Sasa kama kanisa la kumbukumbu, na muumini huyu aje aseme kwa nini tunahesabiwa? Kwa nini tunaulizwa miaka? Mbona Mungu hapa mpaka wakina Adamu wanajua miaka 930? Wakina Yeredi miaka 962. Kwa nini Mungu ameweka miaka? Ni kwamba ni jukumu ambalo tunahitaji kuwa nalo. Nirejee sasa kwa wafalme. Unaposhindwa kuhesabiwa, je, mfalme anafurahi unaposhindwa kutimiza malengo ya hesabu? Au unaposhindwa kutimiza malengo ya hesabu, Mungu anafurahi? Turudi kwa Daudi, mfalme Daudi. Ile Nyakati wa Kwanza sura ya 27 mstari wa 24. Daudi akamwambia mkuu wake wa majeshi aliyekuwa anaitwa Yoabu kuhesabu wana wa Israeli. Yoabu akahesabu, lakini hakumaliza hesabu ile. Biblia inasema, neno la Mungu linasema Daudi akajisikia vibaya, Mungu amekasirika. Kwa nini? Kwa sababu hesabu haikutimia, hakumaliza hesabu ile, hakuhesabu. Na ndio maana unaweza ukaangalia kwamba sasa kwa nini tunahamasisha hivi? Watu wanapohesabiwa na watu wakishindwa kutimiza malengo yale ya hesabu na wengine wakabaki, mfalme atajisikia vibaya, maana bajeti bado haitatimiza malengo yake. Kila kitakachofanya hakitafanikiwa. Sasa mfalme akikasirika, na maana Mungu amekasirika. Ndio maana tunahitaji kila familia, kila kaya wahesabiwe. Ndio maana ilianza vizuri sensa na makazi. Sasa kama kuna sensa na makazi, ni kwamba lengo la mfalme, lengo la Rais Samia Suluhu Hassan na lengo la Mungu wetu mwenyewe ni kuhakikisha kila mmoja anahesabiwa, tuwe na hesabu kamili ya nchi yetu, ili bajeti yetu inapopangwa mambo yanaenda kama Mungu alivyokusudia. Maana ni mpango wa Mungu mwenyewe. Mungu afurahi watu wakahesabiwa na wengine wakabaki, bajeti haitakaa sawa. Bado tutaendelea kulalamikia nchi yetu kwamba tutimiziwe malengo yetu, vijana hawana ajira, watoto wetu wanaenda hospitalini hawatibiwi, sijui wamama wajawazito, kwa sababu hesabu haiko sawa sawa. Kwa ndio maana tunahamasishana kwamba Mungu anakasirika sana kuona watu wengine wamehesabiwa, wengine hawajahesabiwa. Ndio maana hata ukirejea wakati wana wa Israeli walipokuwa wamechukuliwa wale makabila mawili, kabila moja, yale makabila mawili nafikiri Ephraim na Yuda walichukuliwa kwenda Babeloni. Lakini wakati Nehemia anatoka kule, akahesabu wale viongozi na wengine wote akahesabu. Wakati wanarudi wapi? Yerusalemu. Ndio maana unasoma Yeremia anasema alipokuwa akisoma akakumbuka kuna miaka 70 wana wa Israeli watatolewa nini? Utumwani. Sasa wakati wanatoka utumwani tena walihesabiwa. Nehemia anasema akahesabu baada ya kutoka kwenye maombi katika mto Yava. Wakahesabiwa wale wana wa Israeli wakati wanatoka kule Babeloni wanarudi wapi? Misri, kujenga ukuta wa Yerusalemu uliokuwa umebomolewa. Sasa unaangalia kwa nini kila kitu kinapofanyika kuna hesabu lazima ifanyike. Sasa nirejee baada ya Agano Jipya kupita miaka 400 katikati hapo, baadaye Bwana wetu Yesu Kristo akazaliwa. Kitabu cha Mathayo, ile vitabu vya Injili, kitabu cha Luka, unaona Yesu mama yake na baba yake Yusufu na Mariamu wakawa wanaelekea Bethlehemu. Wakati wanafika Bethlehemu walikuwa wanaenda kuhesabiwa kwa agizo la Mfalme Agostino kwamba watu wote wahesabiwe. Sasa wao walipofika pale Bethlehemu wakakuta nyumba za wageni zimefanyeje? Zimejaa, maana watu walikuwa wanaenda kujiandikisha kupata hesabu kamili ya nchi. Sasa wamefika kule kuta watu wamejaa kwa nyumba ya wageni.
Ikabidi Yesu mama yake na Yusufu wakaenda pembeni kwenye ura ng'ombe, wakamzalia pale mtoto Yesu. Kwa hiyo kwenda Bethlehemu sio kwamba alienda kuishi, walienda kuhesabiwa, na ndiyo siku ya kuzaliwa kwetu kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenda kule sio kwamba walienda kuishi, ni kuhesabiwa. Sasa unaangalia kwamba kumbe hata Yesu naye anazaliwa kwenda akiwa kwenye sensa. Kwa hiyo hata watoto watakaozaliwa kipindi hiki cha sensa waitwe Yesu. Lugha sasa, kwa sababu watu waitwe Yesu, wanaitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo kuna watu wengi watazaliwa kipindi cha sensa. Hayo majibu atakuwa nayo kwamba je, mtoto akiwa tumboni atahesabiwa au mpaka azaliwe? Naamini Yesu alizaliwa naye akahesabiwa. Kwa hiyo Yesu kumbe, kanuni ya Mungu, kwa nini asingeacha kwanza asizaliwe mpaka sensa ipita? Akaona na mimi hapana, nizaliwe na mimi nihesabiwe. Sasa kama Yesu naye alipanga hivyo kwamba azaliwe na kuhesabiwa, basi hakikisha kila mmoja afanyeje? Anahesabiwa. Lakini nihitimishe sasa Ufunuo. Ufunuo katika sura ya 7 kuanzia ule mstari wa kwanza, tunaona kuna kitu kubwa sana ambacho Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo akishiriki mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, anasema akaona malaika ana muhuri, na ule muhuri akawapiga wateule wa Bwana kwenye paji la nini? La uso. Na wale wateule walikuwa kila kabila watu 12,000, kila kabila sawa sawa na makabila 12 ya wana wa Israeli wakipigwa muhuri. Sasa unaangalia kwamba naye katika malaika anaanza kumpa mafunuo makabila yale 12, akasema aliona watu wakipigwa muhuri wateule wa Bwana watu 144,000, maana kila kabila lilipigwa muhuri watu 12,000. Sasa kwa maneno hayo niseme kwamba kumbe hata katika siku za mwisho bado watu watahesabiwa. Niseme na Mungu awabariki. Nimefika mwisho.
Asante sana. Huyo ndio Dr. Robart Bundala. Nafikiri tumekuja kuwakumbusha, tunajua mnayafahamu hayo, lakini haya mambo yote tunayoyaleta hapa, nia yetu na lengo letu ni kwamba tusiishie kuyasikia sisi, tusiishie kuyasikia sisi, twende kwenye nyumba zetu za ibada, Wakristu waka makanisani wayaseme haya, wayaseme haya, wasiwe na hofu na sensa. Sensa hatukuanza sisi, wala sensa haikuanza serikali, ila sensa ni mafundisho ya dini. Naomba tumpigie makofi tena. Asante, tubarikiwe sana. Moja kwa moja bila kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo ndio orodha tunayotembea nayo. Kwa hiyo sasa hivi tunamkaribisha Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke ambaye ni mwenyekiti mwenza kamati ya amani mkoa wa Mwanza, naye atazungumzia swala la sensa ndani ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.